Sikitike tu kwamba tuna tukio moja la ajali katika mkoa wetu wa Morogoro ambalo linamhusisha mwanatasnia ya habari. Hii ni tukio la ajali ya gari kuacha njia na kupinduka na kusababisha kifo na uharibifu kwa gari lenyewe. Kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 majira ya usiku huko katika eneo la Mkambarani, kata ya Kingolwira, wilaya ya na mkoa wa Morogoro, kwenye barabara hii inayotoka Dar es Salaam kuja Morogoro, gari lenye namba za usajili T 204 DNX aina ya Toyota IST. Hii ilikuwa inatokea upande wa Morogoro kuelekea Mkambarani, ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Victor Hamza, ana umri wa miaka 41. Yeye huyu ni mfanyakazi wa Abood Media, yani mwandishi wa habari na ni mkazi wa Mkambarani. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe kwenye gari. Wakati anaendesha gari hilo liliweza kuacha njia umbali wa zaidi ya mita 100 kutoka barabara kuu na kisha kupinduka, kubiringita na kusababisha kifo chake mwenyewe dereva kwenye eneo hilo la ajali. Kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa pale hospitalini kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchunguzi. Lakini chanzo cha ajali, baada ya kuwa tumekagua eneo la ajali pale, tunaona kwamba ni mwendo kasi ambao ulipelekea kushindwa kulimudu gari na kuacha njia na kupinduka umbali ambao nimeusema mita 100. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto hivi, kwa sababu tukishindwa kuzingatia tu madhara yake yanakuwa ni makubwa kama hivi. Kwa hiyo jeshi la polisi pia, kwa sababu sisi ni wadau wa au waandishi wa habari ni wenzetu, labda kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi na kwa niaba ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, napenda kutoa tu pole kwa ndugu na jamaa marafiki wa marehemu ambaye amepoteza maisha, na kwa uongozi wa Abood Media na chama cha waandishi wa habari mkoani Morogoro.
Nasikitika kupotelewa na kijana wangu anaitwa Ima ambaye alikuwa kwenye kituo changu cha television na radio baada ya kupata ajali leo asubuhi. Ima jana mpaka jioni tulikuwa wote kwenye kikao tukijadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya kituo. Baadaye tukakutana tena mara ya pili, akinieleza kuwa mkewe amejifungua, lakini amejifungua kwa operation, kwa hiyo anawahi hospitali. Basi kutoka pale leo asubuhi ndio nimepata taarifa kuwa amepata ajali na amefariki. Kwa kweli inasikitisha, lakini ni kazi ya Mungu na mipango ya Mungu alishaipanga. Lakini Ima alikuwa ni kijana mmoja kwa muda mrefu kwa kwangu, ni mchapakazi mzuri na alikuwa hachoki, na kila wakati alikuwa anabuni vitu vipya vya kufanya kama mwandishi wa habari. Mimi niseme nimepoteza kijana mmoja ambaye alishakuwa katika kikao cha jana, alikuwa na mipango mingi sana mwaka huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.